Sijui Android Studio mnaiona sasa hivi? Okay, sawa. So kama mnaiona vizuri Android Studio. Prosper unaweza ukaniambia kama nini kama emulator yangu inaonekana vizuri na everything kwenye emulator inaonekana vizuri, kama unaweza ukaongea, maana nime hiyo ni your responses kwenye nini, kwenye meeting.
Yeah, inaonekana na pia naona watu wanarespond inaonekana.
Ah, okay, sawa. Yeah, so nimetengeneza hii application ndogo. Hii page ya mwanzo kama ukiangalia vizuri ni popular one. Kama ukitengeneza a lot of Flutter apps unaivuta hii page ambayo ipo hapa. Sema mimi nimeitengeneza, nimeirewrite kwa kutumia sasa provider. Kwenye ule mfano wa mwanzo wa Flutter wenyewe umetumia ile ya default method ya kuhandle state ambayo ni set state. Kuiacha hapo. Elezee vizuri provider ni nini na hizo methods ambazo inakuja nazo by default, alafu baada hapo tuanze kucode tuelewe vizuri. Yep, so hapo kwenye hii ya future builder nime mock tu future response kweli itafanya kama ina fetch, alafu data zikisha kuja itazionyesha. Tutaangalia jinsi gani tunaweza kuhandle kutoka from hiyo loading state kuja kuzionyesha data, alafu pia kwenye hii nini hii stream, jinsi gani tunaweza kuwa tunapokea stream ya data continuously na kuzi update kwenye UI. Kwa hiyo itakuwa na use case tatu, hii hapa, hii hapa, alafu pia na hii hapa ya mwanzo, alafu hapo tutakuwa session imeisha. Kwa labda nikaweza kuelezea provider vizuri, labda nifungue readme. Hizi methods ambazo provider au hizi classes ambazo provider inakuja nazo ni kama tukizicategorize kwenye three categories. Kwa category ya kwanza labda tuseme ni data sources. So kunakuwa kuna data sources, alafu kunakuwa na broadcasters, sijui itakuwa ni kama neno liko vipi, ambayo inatumika ku broadcast sasa hizi data sources, alafu itakuwa na hao consumers ambao wanazitumia hizo data. Sasa hapa kwenye data sources provider inakuja na a lot of data sources, lakini I think muhimu za kuzijua sasa hivi labda ni tatu, ambayo ya kwanza ni inaitwa hiyo ya kwanza inaitwa change notifier au change notifier provider. Alafu we have a future provider, alafu pia we have a stream provider ambazo tutakuwa tunaziangalia. So kama ukija kwenye hii slide hapa, I think Prosper alikuwa ameiandaa hii hapa, ndio alikuwa ameelezea sasa hivi vizuri. Change notifier provider na hizo consumer na kama sasa ndio ambazo tunazielezea hapa vizuri tuweze kuelewa. Alafu ukija hapa kwenye broadcast ambao na broadcast sasa hizi data sources, unachukua data from hawa hapa, alafu unazifanya ziwe available kwenye all widgets kutokea kwenye a parent widget ambayo utaenda kuiweka hiyo broadcast. Kwa kuna provider au unaweza ukatumia multi provider. From there we have consumers sasa ambao wana consume data ambazo zinatoka huku kwenye data sources, ambao hapa tunakuwa tuna widget inaitwa consumer. Yep. Sasa nikielezea vizuri data sources, then inaweza siwa ni data source lakini ndio ambazo labda zitakuwa zina interact na our source of data. We have change notifier au change notifier provider. Hii inachokifanya ndio hii ambayo tumeitumia hapa kwenye page ya mwanzo kabisa. Hii inachokifanya inakuwa ina sehemu ambayo ina store data, alafu ikitokea any change kwenye hiyo data ina notify wote ambao wana listen kwenye hiyo data. So kwa mfano labda hapa nimestore hii value ya hii hapa namba yetu ambayo inaonekana hapa. Kwa current sasa hivi ni zero, alafu tukiongeza ikija moja Ina notify text widget kwamba right now sasa hii namba imetoka from 0 kuja 1. So ndo kazi yake. Alafu then so we have a future provider ambao hii future provider kazi yake sasa, a future si watu wanaielewa ni nini kwenye Flutter? Hello, tunakumbuka future ni nini? Okay, so future ni data ambayo hatunayo sasa hivi lakini we expecting to have it in the near future. Kwa mfano labda you have an API ambayo inarudisha labda name ya cities mbalimbali. Kwa hiyo unafanya request kwenye database lakini unasubiria database kurudishia response. Kwa hiyo ni data ambayo bado hauna lakini in the near future you are expecting to have it. Kwa hiyo you have a future provider ambayo inakuwa ina interact na hizo type za data hiyo kwamba ni data ambazo hatuna sasa hivi lakini we are expecting kwamba in the near future tunaweza tukawa nazo. Ndio nimetumia kwenye hii screen ya pili kwamba hapa tunajaribu kufetch cities za United States, alafu tukishazipata sasa tunazionyesha hapa. Then we have a stream provider. Stream provider yenyewe unachokifanya ni kama future. Sema sasa future kama umeona hapa tayari nimeshapata cities then nimeisha. Lakini stream provider inakuwa ni continuous. Sasa ni data ambazo hauna, alafu ukishaanza kuzipata zinakuwa continuous zinakuja. Kwa mfano sasa hii hapa nimetumia hii kwenye mfano labda stopwatch. Kwamba hii stream inaturudishia integers. Imeweza kuturudishia 3, tukuletea 4, tukuletea 5, 6, inaendelea kutuletea hizi data. Ni continuous. Hii inakuwa labda kwa mfano ukiwa unatengeneza application ambazo una stream music, unasikiliza music lakini music ambayo haunayo kwenye simu. Yani unakuwa na continuous, unakuwa unazifetch from database kama stream. Kwa hiyo zinakuwa zinakuja unaendelea kusikiliza. Kwa sababu unavyo stream a YouTube video au una Spotify ndio inakuwa inakuwa kama stream na vitu kama hivyo. So alafu hawa huyu multi provider sasa anachokifanya, multi provider anachukua huyu change notifier au anamchukua huyu future provider au anamchukua stream provider, anasema sasa anambroadcast, anasema labda huyu sasa atakuwa available kwa hizi widgets kuanzia hapa labda kushuka huku chini, watakuwa wanaweza kuaccess data zote ambazo zinatokea kwenye hii change notifier, future provider au stream provider. Ndio kazi yake huyu multi provider. So it depends na wewe utakapomweka huyu multi provider, then wale widgets wote wa chini kutokea pale wanaweza kuwa na access data kutokea huko. Kwa hiyo inaenda kusolve ile issue yetu ya pili ambayo tulisema. Kwa mfano hapa, imagine you have to share data or you have to pass the value or data down or up the widget tree. Kama data iko hapa alafu kuna mtu huku chini anataka kupata hiyo data, so you have to pass kwamba ipite kwa B, ije kwa huyu, ije kwa huyu, ije kwa huyu. Lakini ukiwa labda na huyu multi provider, nikimweka tu huyu multi provider hapa kwenye B bila hata kupass hiyo data, tayari yoyote huku chini anaweza kumaccess bila kwa mimi mwenyewe kuanza kupass hizo data kwamba make sure nimempitisha hapa, nimempitisha hapa, nimempitisha hapa. As long as tu huyu hapa ni mtoto, yani ukienda juu parent wake unamkuta ni huyu hapa, basi tayari anakuwa anaweza kumaccess hiyo data. Multi provider. Alafu consumer sasa, kwenye hii case sasa consumer ndo anaweza kaa huyu F, kwamba F ndo anahitaji data. Kwa hiyo ndo tutatumia hiyo widget inaitwa consumer ku consume data ambazo zimekuwa broadcasted from B hapa, whether ni ndo hiyo labda future provider au ni stream provider au ni hiyo change notifier. Je, tumezielewa hizo nani zote tatu? Echeze imeeleweka? Okay, sawa. Sawa, kama imeeleweka sawa. Kwa hiyo tutaanza na moja moja, tuanze na change notifier afu tutamaliza na hizi zingine tatu, hizo zingine mbili. Sasa nimetengeneza repo, nimepost kwenye organization ya Flutter Tanzania. So kama baadaye Prosper atashare a repo utaona. So labda nikiwapitisha kwenye repo kidogo na kipi kipo mule utaenda kuangalia. So repo hii hapa labda Prosper baadaye atashare. So ina branch hizi hapa. Kila mfano nimetengeneza branch yake. Labda kwa mfano tunaanza labda na change notifier. So we have change notifier final and we have change notifier. Yeah, we have change notifier start.
Somewhere we have change notifier start and so hizo branches zote ziko mbili mbili. Kama ni stream provider iko final na start, alafu kama ni future provider iko start na final na change notifier final. So hii start inakuwa na baadhi ya code, alafu some codes you have to complete yourself. Alafu ukimaliza hizo code, an output inabidi iwepo kwenye hiyo respective final branch. So kama una work on kwenye future provider, ukicheki kwenye start kuna maelekezo ya jinsi ya code kuziongeza. Ukiziongeza we are expecting upate a results kama iliyopo kwenye future provider final. So hizo ndo jinsi nilivyozipangilia hizo branch. Kwa labda ni change my code base kwenda kwenye change notifier start, tuanze kuingiza hizo codes, alafu tuone kama tutapata hiyo output ambayo we are intending to kuipata. Yep, so tupo kwenye change notifier start. Let me refresh. Yeah. Okay, so tunachotaka kukiachieve hapa ni kwamba of course ina errors kwa sababu ndo nilichosema kwamba ukiingia kwenye start kuna vitu inakuwa havijakamilika, so you have to complete them ili kufikia a required result. Sasa hapa kwenye start, kwenye hii hapa ya kwanza change notifier, nachotaka kukiachieve ni kwamba nataka nikiwa nikiclick hii button hii hapa inakuwa inaongezeka. So tukaamua tutumie change notifier ambayo itakuwa ina hold value ya hii hapa, alafu as we click hii button tuna update your value change kwamba hey, sasa hivi hii data imebadilika, so you have to rebuild the widget ili reflect the changes ambazo zinatokea. Kwa kama umefuatilia vizuri, nimesema kwamba kwenye zile types tatu we have this data source change notifier. Kwa hii change notifier ndio itakuwa ina hold hizo data zetu, alafu ndio itaact kama data source ya kutolea hizi values za hii hapa ambayo inaonekana hapa. Kwa hiyo labda nikatengeneza folder ambayo inaitwa notifiers, alafu ndani ndio nimetengeneza, ndani ya hii folder ndio nimetengeneza hii inaitwa counter notifier, ambayo ndani tutaweka hizo kodi za ku hold hii value, alafu tena tutakuwa tuna update na kwa notify other listeners. Okay. So ukifungua kama ukiclone repo hapo uka change branch kuja kwenye hii branch utakuta hizi hapa. Kwa hiyo hapa tayari tuna hii hapa class tumeita counter notifier, alafu nime extend hii mixin inaitwa change notifier. So mixins kwenye Dart ni kama classes ambazo zinakuwa na implement na zinakuwa na ni kama ni namna ya kuinherit code. So badala ya ku nisemaje, so yani inakuwa ni class fulani inakuwa na implementations za methods tofauti tofauti. So lakini hutaki huyu hapa class ambaye anataka kuziazima hizo methods I inherit from huyu hapa. Kwa labda kama tungekuwa tuna inherit huyu hapa, lakini so ukisha extend tayari huyu anakuwa ni mtoto wa huyu hapa. Sasa tutaki hicho kitu, nataka huyu achukue hizi methods za huyu change notifier, lakini bila ya huyu kuwa mtoto wa huyu hapa. Hapa nimeeleweka. So hapo sasa ndio tunatumia hizi mixins. Sasa huyu change notifier ni mixin ambaye ana methods ambazo ataturahisishia sisi kukamilisha hii kazi yetu ya kutengeneza a change notifier ambayo tumeita counter notifier, ambayo itakuwa ina hold hii value inaitwa count, ambayo ina hold hii value inaitwa count, alafu then sisi tutakuwa tuna update hii value. Kwa hiyo hii value labda ikichange from 0 to 1, alafu tutakuwa tuna notify listeners wote kwamba value imechange. So we have two tasks za kufanya hapa. We have to create a getter for count. Kama ukiangalia huyu hapa nimemweka ni private method, yani ni ana underscore count. Sasa private method kwenye Dart zinatumika kwamba kuonyesha kwamba huyu hapa hataweza kuwa accessible outside hii class ya change, ya counter notifier. Ni kwa ajili ya security reasons na kitu kama hivyo, tunamshow kwamba hakuna class nyingine tofauti na huyu anaweza kumupdate hii hapa value yetu. Kwa lazima tutengeneze a getter method ambayo inaweza ikamexpose Huyu hapa count. Kwa hiyo tutakuja hapa tutasema tunatangaza a getter ambayo inarudisha int kwa sababu hiyo value yetu ni ya type int, alafu kwenye data getter methods, alafu tunaiita labda count ambayo ile kazi yake itakuwa inarudisha hiyo variable. Kwa hiyo our first task tumeshaikamilisha, nitaitoa hii hapa kwa comment. Tayari tumeshatengeneza method ambayo itakuwa inaturudishia value ya huyu hapa count. Then another thing that we have to do hapa ni kutengeneza sasa, kumbuka hii ndio data source, kwa hiyo lazima tutengeneze method ambayo itakuwa ina increment hizi number. Kwamba ukiclick hapa kuchange from 0 kuja 1, you have to increment. Kwa hiyo you have to create a method ambayo itakuwa ina update hii data, alafu pia ina notify listeners kwamba data imebadilika. Kwa hiyo ndio task ya pili. Kwa hiyo tutasema labda I think it's going to be a void, alafu
Yusufu, sorry, kuna mtu hapa amerequest anasema rudia kidogo kwenye security ya counter.
yep, kwenye
Anasema rudia kidogo kwenye security ya counter.
okay, so hizi anyway, yani sio issue ya lakini waga tunatumia private hizi private variables au fields ku make sure kwamba hakuna any other class anaweza kuaccess hii hapa hii variable yangu ambayo nimeita pa underscore count. Sasa kwenye other languages inabidi labda uspecify directly kwamba hii ni private count, ila kwenye Dart ukiweka tu underscore tayari inakuwa marked kama private, kwamba hakuna any other classes au anything else from outside hii class inaweza kuaccess hii variable. Na hii ni kwamba unataka yani unafanya hivi kwa sababu you need to make sure kwamba kwenye kodi yako kwa baadaye methods zote ambazo hii variable. Kwa hiyo labda unaweza ukatengeneza hii, kwa mfano umetengeneza package ambayo unataka kuishare, package ya watu wengi. Sasa hutaki hao watu wengine wawe na methods ambazo directly zinaweza access hii variable na kuimodify. So you just have to create a getter ambayo itakuwa ina expose hii hapa, lakini methods ambazo zinaweza zikaimodify variable zipo humu ndani ya hii class. Ndio maana yake. Nitakuwa nimeeleweka. Prosper.
Yes. Nilikuwa nasubiri respond.
Yeah, we're good, bro.
Ah, okay, sawa. So we need to create a increment method ambayo itakuwa inaongeza value, inabadilisha value ya hii count. Sasa hii method ipo humu ndani, that's why inaweza ikabadilisha value ya hii count. Kwa hiyo tunachokifanya hapo tunasema tunaongeza value ya hii count. Nikifanya hivi sijui inakuwa nimeeleweka. Yaani instead ya kusema hii inatumika kama ku increment variable fulani. Sasa unaweza ukasema labda kwamba value ya count ukiita method ya count ya ku increment labda ni count count alafu labda plus 1. So instead ya kusema hivi, yani kwamba kila muda ukibonyeza increment hii count hiyo inaongezeka kwa moja. So instead ya kusema hivyo, just to do kwamba ni just plus plus kama ili code iwe readable na iwe fupi zaidi. Hapo si nimeweka pia. So then baada ya ku increment tunachoenda kukifanya, tuta notify our listeners wote ambao wanasikilizia hii data kwamba sasa count imebadilika. Kwa tuta notify listeners kwamba data yetu imebadilika, data imebadilika. Sasa ukicheck notify listeners ndio ina notify listeners wote kwamba data imebadilika, na hii method inapatikana ndani ya hii change notify. Ndo that's why nimesema hii counter notify ime extend change notify kwa ajili ya kupata hizi methods ambazo zipo chini notify, lakini bila ya huyu counter notify kwa direct child ya huyu hapa. Kwa tutaitoa na hii hapa method yetu ambayo hiyo comment inasema kwamba we have to add hiyo hapo method tag. Kwa nikirudi hapa kwenye readme, tayari tushatengeneza huyu data source kwamba huyu atakuwa na data, ana hold hii value, ana method ya kuexpose hii value, hapa ana method ya kuiupdate hii value na kuambia watu kwamba value imebadilika. Then ukishamaliza hiyo sehemu ya kutengeneza data source, unakuja kwenye broadcast sasa. Nani ataka Broadcast change notifier awe available kwa other widgets ili waweze kumtumia data zake. Ndio hapo multi provider sasa anakuja in hand. Kwa ukija hapa kwenye hii file hizi nilivyozipanga, ukishatoka kwenye notifier sasa utakuja hapa kwenye main.dart ndio tunakuja kumweka huyu multi provider. So ukija kwenye main.dart namweka kwa mwanzo kwa sababu nataka widgets wote ambao watakuwa wanatokea, kwa sababu my app hii hapa widget, kama umecheck vizuri pale, huyu ndo anakuwa ni parent widget wa widgets zote kwenye application yetu. Kwa nikimweka multi provider above huyu my app na make sure kwamba widgets zote ambazo zitatokea kwenye application yetu zitakuwa chini ya huyu my app, zitakuwa ni children wa huyu app. Kwa hiyo every widget kutokea hapa atakuwa na access na whatsoever data source nitakaiweka hapa. Kwa haitakuwa na haja ya kuzipitisha kutokea widget parent moja kwenda child mwingine kwenda child mwingine. Nikishamweka tu hapa, widget yote atakayokuja kutokea ndani ya huyu my app atakuwa na uwezo wa kuaccess hizo nini hizo huyo data huyo nini huyo hiyo data source. Kwa kawaida tusema hapa, this is how we normally implement the run up method. Kwa kawaida waga inakuwaga kaa hivi, nasema run up afu you just call the name of your app, labda your parent widget, lakini tumebadilisha sasa hivi ipo hivi.
Ah, hii no, nimeingia moja 200,000.
So within run up tumewrap hii my app, yani instead ya kurudisha my app directly, nimerudisha huyu broadcaster ambaye anaitwa multi provider sasa. Sasa huyu hapa ndo atakuwa anatupa different sources za data ambazo tunaziweka humu ndani ya list ya provider. Sasa huyu multi provider anachukua two types za tunaziita ni parameters, ni argument, lakini anachukua providers ambayo inakuwa ni list ya providers wote. Kwa hapa ndani unaweza kuwa una change notifier provider, unaweza kuwa na stream provider, unaweza kuwa na future provider, wote unaweka ndani ya hii list ya providers. Una app yetu sasa. Kwa hiyo tuna make sure kwamba widgets zote ambazo zitaingia ndani ya my app zitakuwa na uwezo wa kuaccess data zetu. Kwa hiyo tumetengeneza hiyo ni counter notifier ambayo ame extend change notifier. Kwa hiyo hapa tutaenda ku provide nini? Tutarudisha change notifier provider kutoka kwa huyu multi provider. So
Yusufu?
Hello?
Yeah, sorry, kuna swali pia mwingine hapa anauliza, anasema change notifier kwa nini inakuwa extended by mixin na sio normal extension?
Ah, okay, sawa sawa. Sijajua kwa nini waliotengeneza provider wameamua kufanya hivyo, lakini under the hood ukiwa class ikiwa mixin, under the class ikiwa mixin, sawa, inakuwa kwamba wale ambao watamu extend huyo bila wao kuwa watoto wa huyo mixin. Na the reason ya hii ni kwamba kwenye Dart you cannot extend more than one class. So kwa mfano I have class inaitwa counter notifier, labda nitengeneze another class. Anyway, tufanye mfano kwamba na class inaitwa A, alafu nitengeneze another class inaitwa B, alafu huyu A na B wana methods ambazo nataka class C azipate. We have a limit ya number of classes ambazo tunaweza ku extend. Class C anaweza kama extend A, lakini hataweza kuwa extend A na B. Ushaona kwamba we have anaweza tu kama extend A, ataweza kum extend A na B yote kwa pamoja. Sasa kwa nini wakatengeneza mixins? Kwa sababu utakuta sasa kama if huyu angekuwa ni mixin labda I don't know method tunatengenezaje mixin, hebu nijaribu kufanya. So kama B akiwa mixin, nataka huyu C apate method zote za B na A, nitasema labda extends A alafu with B kama mixin. Utaona hapo imekubali. Kwa hiyo inaruhusu kwamba C anaweza ka extend, we can extend a lot of mixins. Anaweza extend more than one mixin. Kwa walitengeneza mixins kwamba kwa sababu namba ya classes ambazo unaweza ku extend Hataki kuzidi moja. Sasa what if kama I have another class ambayo nataka kutumia method zake, you have to change that class kwa mixin alafu unaweza ukaitumia huku. Sasa labda waliotengeneza provider walihisi labda utaweza kuwa unazitumia, huenda ukataka baadaye kutumia ukataka ku extend other classes. Sasa wakishasema u extend change notifier, tayari utakuwa usha kulimit, kwa sababu tayari utakuwa usha extend change notifier, hautaweza tena ku extend class nyingine hapa kwenye counter notifier. Kwa hiyo tayari utakuwa umesha kulimit hapo. Sasa akasema let's make nice, labda wakasema labda tufanye change notifier mixin, wakupe wewe uhuru wa ku extend their class, lakini pia hii class yako ambayo umetengeneza ambayo labda ndio kwa mfano hapa counter notifier inaweza ika extend other classes ambazo zitakuwa na different methods na classes kuzitumia baadaye. Imeeleweka hapo?
Na mimi sinaona ameelewa.
Sawa. So tukija hapa kwenye main, tunatakiwa hapa multi provider ndo anamexpose sasa yule counter notifier. Lakini counter notifier kumbuka ni change notifier na extend change notifier. So tutatumia provider anaitwa change notifier provider. Kumbuka hapa ndani tunapitisha providers kwenye multi provider. Hii ni list ya providers. So we have provider ambayo ina expose change notifier ambayo yenyewe inaitwa change notifier provider. And then kwenye hii method ya kucreate sasa ndo tuna create hiyo change notifier yetu. Basically hapa tunarudisha ile class yetu. Kwa hiyo hapa tutarudisha class yetu ambayo tayari tumeshaitengeneza. Ila ukiangalia vizuri signature ya hii method inasema ni method ambayo inapokea context alafu inarudisha change notifier. Kwa hiyo tutasema ni context alafu itaturudishia change notifier. Lakini change notifier ambayo sisi tumemtengeneza hapa ni huyu hapa anaitwa counter notifier. Yeah, I think inabidi ikae hivi kama sijakosea. Yes. So tayari tumeshatumia provider kumexpose counter notifier. Kwa hiyo multi provider sasa atasema anamexpose au anambroadcast hiyo counter notifier ambayo tumemtengeneza mwanzoni kwa widgets zote ambazo watakuja ndani wa huyu hapa my application.
Ngoja kuchukua.
So baada ya hapo tusha broadcast multi provider, tunakuja consumer sasa atakayetumia hizo data ni nani? So tunakuja sasa kwenye screen, nimetengeneza screen ambayo itakuja kuzitumia hizi data ambayo inaitwa counter screen. Pia hapa kwenye counter screen we have to do some stuff ili kuweza kuzipata hizo data. So a lot of codes tayari nishawatengenezeni. Kwa hiyo kama ukimerge, ukichukua hizi branches utazikuta, then you just have to do hizi hapa, kwa sababu hizi ndo za muhimu na ndo zinahusika na lesson yetu ya leo. Kwa hizi zingine normal.
Sorry, sorry. Sioni screen yako, sijui kwangu tu, sijui na kwa wengine.
Yep. Prosper, screen yako inaonekana?
Yeah, ya huku mimi naiona. Labda jaribu wengine pia mnaiona screen?
Hapa ngoja nitoke afu niingie.
Eh?
Ngoja nitoke.
Ah, okay.
Ah, okay, sawa. Okay, sawa. So ukija hapa kwenye screen yetu, hii counter screen ndio hii screen ambayo tunaiona hapa kwenye emulator. Actually hii ni home page ambayo ndani nime nest na hizi screen zingine, lakini hiyo sio muhimu kwa sababu sio somo letu la leo. Somo letu la leo jinsi gani tukatengeneza hizi data sources, tukazibroadcast, alafu tukazitumia within our screens. Sasa screen ambayo ina utilize hiyo change notifier ndio hii hapa counter screen ambayo tumeitengeneza hapa. Sasa humu we will have to go kwenye hizi to do, alafu tuangalie ni tunawezaje kuzitumia sasa ile screen, ni zile data zetu. Okay, sawa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa, kama ukiangalia vizuri Ni widget ambayo nime return a scaffold, alafu kwenye body ya scaffold nime return center, so I'm assuming zitakuja kujiarrange hapa kama unavyoona. Alafu ndani yake sasa nikarudisha a consumer. Consumer ndo tumesema ndo yule ambaye anahusika sasa kwa ajili ya kutumia zile data ambazo tumezi broadcast. Sasa ukija ndani ya consumer nimerudisha tu a column. Sasa consumer ndo huyu hapa, nitamuelezea vizuri kidogo sasa hivi. Ndani ya consumer we have a builder function ambayo nikaja nikarudisha a column ambayo itakuwa ni column ya hii hapa text ambayo it's responsible kuonyesha hizo nini, hizi namba zinazobadilika. Alafu we have a text container ambayo ina render hii hapa container inasema "you have pushed the button this many times", ambayo ndo ukija hapa ndo hii hapa tu na hiyo neno "you have pushed the button this many times". Kwa hizi kodi ndo za huyu hapa, alafu so huyu consumer wetu ndo atatumia sasa zile data ambazo zitakuwa broadcasted na yule multiple na yule change notifier. Sasa ili kuzipata zile data we have steps kupata. Kwa step ya kwanza kabisa I think we need to read the value ya count hapa kwenye text widget tulionyesha sasa. Kwa sababu ni text, it's just a text widget ambayo inarudisha hiyo value. Kwa hiyo nikija hapa kwenye hapa naona kuna hii hapa to do inasema read the counter value. So we have to read the counter value. Sasa hii counter value tunaitolea wapi? Ukija hapa kwenye consumer, hapa ndani nime specify ni what type of data source na expect. Kwa nimesema na expect data source of counter notifier. Kwa ukija hapa ndani ndio hii hapa counter notifier class yetu tulimtengeneza hapa. Kwa tayari nimeshaiambia hii consumer yangu kwamba I'm expecting hello, kuna mtu anaongea?
No, naona MyTV haja mute, tayari amemute.
Ah, okay, sawa. So nikija hii consumer inakuwa ina method inaitwa builder. Hii hapa ni method inaitwa builder. Hii builder sasa ndo ita build widgets ambazo zitakuwa zinategemea hizo data source, kwamba data zikija itazibuild hii method. Sasa hii method inachukua context. Tunajua kwa nini method zinakuwa zinahitaji context, kwa ajili ya kujua where exactly to position that widget kwenye ile widget tree, yani kujua like huyu widget sasa ni mtoto wa nani. That's why tunapitisha context, kujua context ni nini. Alafu after context, builder inatupitishia an instance ya hichi tulichokispecify hapa juu. Tumespecify kwamba huyu ana expect file. Kwa nikishatengeneza builder, field ya kwanza hii, parameter ya kwanza itakuwa ni context kwa ajili ya kujua tuna position wapi widget wetu. Alafu ya pili itakuwa ndo hii hapa counter, ambapo hii ni instance, yani by default consumer inafanya hivyo vitu under the hood. Itatupitishia instance ya huyu hapa, ambapo instance inaitolea wapi? Hii instance inakuja kuitoa huku kwamba huyu multi provider tayari asha broadcast huyu counter notifier. Kwa mimi huku nikisema natengeneza a consumer ambaye anahitaji counter notifier, alafu within its builder function tayari itachukua ile instance ambayo imekuwa broadcast counter notifier, itanipitishia hapa. And you can name it vyovyote unavyotaka wewe, unaweza ukaname labda vyovyote itakubali. Kwa ili ieleweke tu nikaamua niite labda count ili iwe rahisi kueleweka. Alafu we have another nini, I think parameter au argument ambayo inaitwa child. Nitaelezea vizuri child ni kwa nini tumeiweka hapa na ina kazi gani. Lakini so our first task ni ku read the counter value sasa ili kuweza kuionyesha hapa kwenye text. Kwa hiyo tayari tumeshapitishiwa an instance ya counter notifier. Ukija huku kwenye counter notifier, value ya hizi value ndio inakuwa exposed na hii getter method ambayo inaitwa count. Kama unakumbuka tulitengeneza hii count ambayo tayari itakuwa ina expose value za huyu underscore count ambayo ndio private field yetu. Kwa I'm expecting nikija hapa kwa sababu counter na ni instance ya counter notifier, so I'm expecting it to have that field hii hapa tayari imesha autocomplete. Kwa hiyo italeta hapa counter na ni count, lakini kumbuka count ni Count ni integer na hapa text ina expect data type ya string, kwa tutasema tu dot string ili kubadilisha hiyo kwa string. Kwa tayari hapo tutakuwa tumeweza ku value sasa, ku read value ya nini, ya count. Kwa itakuwa tuki update hii ile huyu counter notifier ata update hii count, alafu ata notify listeners huku kwenye multi provider, huyu atakuja kumbroadcast, akisha broadcast huyu consumer atasikiliza hizo changes, alafu ata update hii text widget hii hapa. Lakini after that we have to create a method ambayo itakuwa ina update sasa hii hapa value. Nataka tukibonyeza hii button hii value iwe updated. Sasa hii value ipo wapi? Ipo hii button inaitwa floating action button, kama ukitumia scaffold unaikuta. Ndio hii hapa floating action button. Tunataka on press, ukisha press sasa i update hii value ya count. Na tuta update kwa kutumia method gani? We have a method inaitwa increment. So nataka tuite hii method increment ili iweze kuupdate value ya hii count. Okay. Lakini sasa kumbuka, hapa kwenye floating action button we don't have an instance ya count, kwa sababu an instance account tumeiwrap within a consumer, ambapo consumer inaishia tu hapa, yaani inaanzia hapa, labda ni highlight ili ionekane, inaanzia hapa inakuja kuishia hapa consumer yetu. Floating action button iko nje kabisa ya consumer. Kwa hiyo instance ambayo inapatikana within a builder function hii hapa count hatutaweza kuipata. Sasa tutapataje hii method ambayo inaitwa increment? Sasa kumbuka tayari nini, multi provider kule mwanzo amesha broadcast hii counter notifier. Tayari kasha broadcast huyu counter notifier. Tunaweza tukampa, we have hapa a task to do ni get the provider. Kwa nitasema hapa final we need to get that, labda sijui tuite tuitaje. Anyway, acha tu mimi niite provider.
Mbona hujaongeza pale? Sio
Kwa nitasema provider dot context. Sasa hapa ndo context inakuja, unaona matumizi ya context. Kwa context itacheki hii method inaitia from, inaitia wapi? Nakuja kuita. Alafu tutacheki kwenye hii widget tree. Je, huyu ni child. Huku juu kwenye hawa parents kuna yeyote ambaye ana provider ambayo huu nimemspecify kwamba I'm expecting nipate change notifier. I'm expecting nipate a change notifier. Kwa hii context tukifanya yenyewe itaenda kwenye widget tree yangu huku juu. Hii context itacheki kwenye parents wa huyu widget ambao ni counter screen. Kuna yeyote ambaye ana huyu provider anaitwa change ana notifier, itapanda juu kweli itamkuta, kwa sababu huku tayari tumesha huku juu mwanzoni kabisa tumebroadcast huyu change notifier. Kwa we are using context ili kwenda kuitafuta. Alafu labda cha kuongezea hapo nitapitisha tu another parameter hapa kwenye hii method inaitwa listen. Alafu nitasema labda false. The reason tumesema listen ni false kwa sababu nitaelezea kidogo, nitaelezea baadaye kidogo tukishaitumia hii provider. So we are using huyu provider tayari tumeshampata, lakini huyu provider ataturudishia ni instance ya change notifier. Kwa nitakuja hapa kwenye on pressed kum access hiyo variable ambayo tumetengeneza sasa hivi tunamuita provider dot, nitaweza kupata ile method yangu ya ku-increment. Assume nitaweza kupata Okay. So I think I need to make this method static ili niweze kuiaccess bila ku-initiate, bila ku-instantiate hiyo class.
Let me check na miss wapi. I don't know kwa nini siwezi kuipata hii method ya increment.
Okay, nani, ukijaribu pale unapo define ile variable ya provider.
Okay.
No, yeah, huku alafu juu. So hapo kwenye change notifier, so inabidi uandike count notifier, nadhani ndo unaweza ukai access.
Ah, okay. Shukran. So we have to say in change notifier, ndio?
Yeah.
Counter notifier. Ambao we have to, yeah. Shukran Prosper.
Oh.
So yeah, kwa hiyo hii huyu hapa ataturudishia hii instance ya counter notifier ambayo tukija hapa kwenye tukimwita provider.increment tutapata ile method kwa sasa hivi imeweza kukubali. Kwa hiyo tumeweza kupata instance ambayo itakuwa ina update, alafu tumeweza pia kulisten hizo changes hapa na kuweza kuonyesha. Labda ni auto reload tuweze kuona kama inafanya kazi. Yeah, so hapa ukiclick hiyo button itaita dot increment, ita increment hiyo, alafu itakuwa ina update, alafu kisha update kule huyu ata notify listeners wote ambao wanasikilizia hii data, alafu watakuja huyu kama huyu hapa consumer ambaye anaisikiliza atakuja kuisoma, lakini huyu main hapa kwenye provider ata broadcast hii notify. I think mpaka hapo itakuwa imeeleweka. So labda cha kumalizia nimalizie hii part ya child. Nimalizie hii part ya child ambayo ni one among parameter ambazo zinapitishwa kwenye builder method. Sasa kama umeangalia vizuri, nimesema hii builder ina return a column. Hiyo column ina hii hapa container na ina text widget ambayo inaonyesha namba. Kwa ikitokea tu changes, labda namba imebadilika from 4 to 5, hii builder method itaitwa. Kwa hiyo hii column itakuwa rebuilt. Kwa hiyo hii container pamoja na hii namba zote zita change. Lakini sisi kinachotaka kibadilike ni hii hapa namba tu. Hatutaki hii container ibadilike pia. Sasa ndo wakawa wametengeneza hii method na hii parameter inaitwa child. Kwa hiyo utachokifanya ukasema kwa sababu mimi sitaki hii container ibadilike iwe inatengenezwa upya whenever ikitokea change ya data hapa. Kwa nitadefine hii child yangu pembeni kwa sababu consumer hii hapa, consumer inaishia hapa. So nitakuja hapa, hii consumer huwaga ina property moja inaitwa child. So nita define child yangu mimi ni nani? Child yangu mimi ndio huyu hapa, namuita text container ambaye labda tuseme ni content. So mimi nikisha mdefine huyu hapa. Kwa hiyo hapa kwenye sehemu ambapo nilikuwa napitisha hiyo container, nimeweka hapa use child to return our container. Kwa hiyo instead ya kuspecify kwamba Hii column i contain huyu hapa widget pamoja na hii hapa text widget. Nitasema tu ichukue nani? Imchukue child. Lakini child anaweza akawa nao. Check hapa. You have hii hapa kwamba child anaweza akawa nao. So kama child akiwa nao, just return an empty container. Si watu wanajua matumizi ya hizi double name, double question marks. Kwa una check kama child ni null dirisha container, lakini child tushamdefine hapa. Na huyu ndani tunaweza kumtumia kwa sababu anapitishwa hapa kwenye hii method, kwamba hii method ya builder ana huyu instance ya data source yetu, tunapitishwa na instance ya child ambayo hatutaki abadilike. Kwa huyu, yani from here sasa onwards, hii container haitakuwa inatengenezwa upya ikitokea change ya data kwenye hii namba 4. Kwa hiyo I think hicho ndo yani I think tumejaribu kucover everything ambacho we need to know kwenye change notifier. Sijui naweza nikaenda kwenye other providers, naona muda unaenda haraka sana. Ambayo ni feature provider na stream provider. Kama kuna swali. Prosper.
Yeah, naona muda umeenda, sijajua kama ita cover muda au tunaweza tukaandaa session nyingine, maana hata watu wengi kidogo wame left, naona muda uko umeenda. But tunaweza tuka create kwa siku nyingine au sijui, labda nisikize wengine wanashaurije.
Okay, kwa sababu hizi zingine I was ni fupi, ni kuweka vitu vingi. Vitu vingi kwa hivyo tunaweza kumalizia kama dakika 10 tu alafu inakuwa imeisha.
Yeah, ingawa pia kuna swali hapa.
Yeah.
Anauliza kuna sehemu tulipitisha params listen false.
Ah, yeah. Okay, so hapa tulipitisha listening false kwa sababu tulikuwa tunataka tu instance ya change notifier ili tuitumie ku update data. Hapa tuje kuitumia hapa ku update data. Sasa tungesema listen, tungeacha listen default iwe true, ni kwamba hii button na yenyewe ingekuwa inatokea change ya data na yenyewe ingekuwa inakuwa built tena. Hii hapa button yetu na yenyewe ingekuwa built tena, kwa sababu unaweza kuta kuna multiple classes huko zingine au screens zingine pia zina modify data za counter notifier, alafu huko ulisema listen equal to true. Kwa hii pia hii floating animation button pia na yenyewe inakuwa rebuilt, inatokea, lakini hatutaki hii actually hai yenyewe tukifanya tu ni ku-update, hai read. Ile ana read ndo anatakiwa listen. Ila mimi ambaye na update naitoa labda from 7 to 8, yaani sitaki hata ku listen, sitaki kujua 7 ngapi ngapi, mimi nakuja tu kuna naongeza tu data, naongeza tu data. Yaani sisikilizi. Ila huyu hapa ambaye hawa consumer nini ndo anatakiwa wa listen. Kwa hiyo tungesema listen to true after tukamtumia hapa floating animation button pia naende kwa rebuild, afu tusingefikia ile performance ambayo tunaitaka au kile ambacho tulikuwa tumekia avoid mwanzo kwamba tunataka ile sehemu tu pekee ambayo inahusika na data ndio inabadilika.
Yeah.
Una check, je, natakiwa ni listen, nataka ni listen, nataka ni update au ni read? Kama una read you have to listen for data changes ili ujue sasa hivi ni ngapi. Kama una update you don't have to listen for data changes.
Naona ame raise, ameelewa.
Sawa. Sasa ngoja niende tu faster faster sababu muda umeenda.
Okay.
Kwani git checkout hiyo ni nini? Ni future provider start. Touch kwanza changes. Yeah. Okay, so kwenye hii future provider Tu class ambayo inaitwa services ambayo yenyewe itakuwa inaturudishia tu hizi cities za US, alafu nimemock kwamba iwe kama future, ndio maana nikaweka tu a delay ya kama sekunde 4, lakini nimesema hapa imagine that this is something like an actual API call. So labda unapiga a call to this endpoint, alafu hiyo endpoint itakurudishia data, alafu you have a time ambayo unasubiria hiyo endpoint kurudisha data. Lakini kwa ajili ya kuonyesha tu nilikuwa nimemock hizi data tayari tunazo, nimemock tu tuzisubirie kwa sekunde 4 ili kuonyesha kama a future. Sasa hii method itarudisha a future string ambayo hizo string ndo hizi list ya city zote. So kama we have tayari a function ambayo inarudisha a future, then we have to broadcast it ili other methods ziweze kuipata. So nikija huku kwenye main.dart, we have here hapo kwamba add US cities future provider. So we have to provide a future ambayo ita broadcast hii nini, hizi cities za US, hii future ambayo inarudisha cities za US. So tuta create a future provider kwa sababu hiyo ni type ya future. Hii ilikuwa ni change notifier provider, so we need to create a future provider. We broadcast hapo, kwa nita create chap chap. So unaweza ukaweka underscore tu kwa ajili ya kuonyesha kwamba it's a context na tunaitaka hapo. So unacheki hapa hii method hii US. Utofauti na change notifier, kwenye change notifier tunapitisha an actual class, lakini hapa tunarudisha a method ambayo ndo future, and a method ambayo ni future. So a class. Kwa utasema US6 dot unakuja kurudisha acha tu import kwanza, unakuja kurudisha ile method ambayo ina yep. Sasa turudisha ile method ambayo inarudisha a future. Lakini kwa sababu a future ni kitu ambacho hatuna, lazima provide initial data. Yaani kipindi tunasubiria future, what's our default data? Kwa labda tuseme kwa sababu tunategemea a list ya strings ambazo ndo majina ya hizo cities. So kipindi tunarudisha, tunasubiria data, turudishe tu an empty list ya strings. Kwa tayari hapa nimesha broadcast, kwa hiyo kinachobaki kutumia hizi data ambazo tayari zinaletwa na hii future provider. Naenda kutumia wapi? Kuna hii screen yangu inaitwa US cities, US cities screen. Kwa hiyo hapa I just have to add a consumer widget to show US cities. Kwa hiyo nitakuja kumwadd consumer ambaye anarudisha hizo US cities. So consumer tulisema na method inaitwa builder, ambayo hiyo builder, lakini before that you have to specify what type of data source unategemea. Sasa hapa kwenye main.dart nimespecify kwamba ni future provider, lakini future provider hii method ya fetch US cities inaturudishia list ya string. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumesema future provider wetu atarudisha, so future provider wetu atarudisha hizo list ya string. Kwa pia hapa tunapoenda kumtumia, we have to say that kwamba expect kupata consumer ambaye ata consume list ya strings. Kwa hiyo nikisema nikiwa natengeneza builder function, builder method hapa, humu ndani tulisema tunapitisha kwanza context, alafu ya pili ni instance ya kile tunachokisubiria. So utaona hapa niki over hapa tayari ishaniambia I'm waiting for list ya string. Kwa hiyo list ya string ndo naita labda cities. Alafu tutapitisha child ambao kwenye hii kesi sidhani kama tuta, alafu humu ndani sasa nitengeneza cities loading indicator ambayo tutakuwa tunaionyesha kipindi data zetu hazina kitu. Alafu tukishapata zile data, kuna hii class inaitwa show US cities ambayo inachukua tu hiyo list ya strings, alafu yenyewe itahandle jinsi gani inazionyesha. Kwa hiyo kufanya chap chap hapo nitasema tu tuna expect hii list ya cities, tutasema return if cities ni empty, manake kule tulisema default iwe empty. Kwa kama default ni empty, manake bado hatujapata data. So if kama city ni empty, tutarudisha tu ile loading indicator yetu. Alafu kama we have data already, yani kama data tayari zimeshafika, then tutaonesha hizo cities na tutapisha hiyo list ya city ili ile method ionyeshe. Alafu hii ni constant. So, kama niki reload hii, tukaja hapa kwenye build, hii ni build 10, ni hot restart. Ikiwa tu restart hiyo, tukaja hapa kwenye cities, so itafanya kama ina fetch with cities, alafu data zikishakuja itazionyesha. So huo ndo mfano wa feature provider. Sio kuna maswali au nimalizie the other part ya mwisho ya stream builder?
Yeah, nadhani labda malizie section ya mwisho.
Ah, poa poa. So wacha ni start. Alafu check out kwenye branch ya stream builder, stream provider. Yep. So stream provider kama kawaida nilitengeneza tu stream generator ambayo ndo hii hapa. Nimetengeneza tu stream controller alafu nikatengeneza periodic method ambayo yenyewe itakuwa after 1 second ina add kwenye controller yetu ya stream, ina add hiyo ina count, yani inaongeza namba. So mwisho wa siku tunatengeneza kama a stream ya data, yani kwanza ya pili alafu inakuwa ni continuous, kila baada ya siku moja inakuwa inaongezeka. Sasa in real world scenario unaweza ukawa ndo hivyo na stream ya music na stream ya video, na sio hizi hapa namba ile, ila hii ni kwa ajili ya kuonyesha. So if you have a stream builder kama hivi, I mean a source stream kama hii hapa, utakuja hapa kwenye main.dart, step ni zile zile, utaadd hiyo provider kwa ajili ya ku let me just do this kwa sababu ya muda. Let me just check out kwenye branch ambayo imeshakamilisha kwa sababu na concept ilishaweka. Kwa hiyo kwa ni stream provider final. Yep, so ukija kwenye hii stream ambayo hii branch ambayo nimeimplement na hii stream provider, utaona kwamba tumeongeza a stream provider ambayo yenyewe itakuwa inarudisha stream of type int, and the method ambayo inahusika kama source ya hizo data ndo hii hapa, ambayo ndo hii hapa, hii hapa class yake, na hii hapa ndo method husika, irudisha hapo. Lakini pia inabidi pia tupitishe, kwa sababu tunarudisha int, initial data inaweza ikawa ni sifuri. Then baada ya hapo we just have to come hapo kwenye screen ambayo inatakiwa iconsume, ambayo nimefanya kama ndo stopwatch labda. Kwa hapo kwenye stopwatch screen utaona direct nimerudisha a consumer, ambayo hiyo consumer itakuwa inategemea, ina expect integer, ambazo hapa tukipitishwa an instant Ya hii type ambayo ndo number, alafu nikatengeneza a text ambayo nimewrap in center na size box, alafu kama data ya text ndo hiyo number, kwa sababu ni int, nikasema dot to string, nikaipitishia na style yake. Kwa hii hapa itakuwa ina expect tu ile nini, ile stream yetu. Itachukua ile stream, ita consume data, alafu itazionyesha. Kwa labda kama niki hot restart, nikija hapa kwenye stopwatch, sasa naanza kucount. Kwa hizi ni stream za data ambazo zinakuja, alafu hii consumer inakuwa inazionyesha. That's all ambacho nilikuwa nimeprepare. Prosper.
Yes. So far na kuna mtu atakuwa na swali labda kama hajaelewa sehemu? Yeah, naona tuko vizuri.
Prosper, ulikumbuka kurekodi?
Yeah. Ingawa nahisi kama dakika 2 za mwanzo kuna setting nilikosea kwa ikawa haina sauti, lakini nikairekebisha, kwa nimerekodi session nzima.
Haya, Ah, okay, sawa, sawa.
Yeah, asante sana, asante sana tajiri.
Shukrani.
Okay.
Ah, siku mwema.
Ah, usiku mwema washikaji.